Sasa imamu kaipata ile taarifa kwamba tutakuja kuvamiwa hapa, lakini hajui saa ngapi. Kasalisha sala ya alasiri, lakini ilikuwa ni siku za upepo upepo hivi mkali. Wamekwenda rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, wako kwenye sijida, upepo ukavuma, ubao wa dirisha ule ukapiga pa! Watu wako kwenye sijida, walikaa kwenye sijida, walikaa kwenye sijida, walikaa kwenye sijida. Wakasema imamu vipi, yupo? Lakini yule wa mbele pale kanyanyuka kidogo kuangalia, imamu hayupo kiblani. Na msikiti wa Miembeni kama mnavyojua, mbele hakuna mlango kule, lakini walioko pale mbele hawakujua katoka vipi, kapitia wapi. Imamu hayupo, kaona mashambulizi tayari. Sasa kukupapisha kwamba binadamu ana madhaifu yake, linaweza likamsibu jambo akafanya makosa kwenye ibada. Mfano huo nakupa. Sasa walobakia, akatoka mtu pale akaenda akaongoza, Allahu Akbar, watu wakanyanyuka. Wanamaliza swala, imamu mwingine, aloanza mwingine, anamalizia mwingine. Sasa hivi vitu kidogo, kakosea kidogo na mkhalifu, kakosea kidogo, nidhamu hakuna. Tumepewa hiyo discipline, tumfuate. Kwa hiyo kama kuna kosa kafanya, mfuate. Halafu mtafanya discussion kama ile nilokupa pale. Mtume si walifanya discussion, kaulizwa umekosea au umesahau? Akasema sijakosea wala sijasahau. Sasa pale mtaelezana kilichojiri, halafu mtafanya correction. Wallahu a'lam. Hamtakiwi muhasimiane, muvunje vunje jamaa kiholela holela tu. Wallahu a'lam. Bismillah.